Usikate tamaa, Mungu bado hajamaliza kazi yake ndani yako. Habari wapendwa, leo kabla hujaendelea na shughuli zako, naomba unipe dakika chache tu, naomba usiondoke kwa sababu inawezekana kabisa kwamba ujumbe huu ndio Mungu ameutuma kwa ajili yako. Naomba nikuulize swali moja. Je, umewahi kufika mahali ukasema, Mungu nimechoka na siwezi tena? Labda umeomba kwa miaka mingi lakini bado hujaona jibu. Labda biashara uliyoanza imekufa, labda ulitegemea marafiki wakusaidia lakini wamekuacha, labda ulijitahidi kusoma lakini hukupata matokeo uliyoyatarajia. Mara nyingi uliishia kuferi, mara nyingi hukuwahi kufanikiwa pale ambapo unahitaji ufanikiwe. Na leo umeamua kukata tamaa. Lakini kabla hujafanya uamuzi huo wa kukata tamaa, au yawezekana ulikata tamaa, naomba unisikilize kwa sababu huenda ushindi wako uko karibu kuliko unavyofikiria. Mara nyingi sisi wanadamu tunakuwa tunafikiria jambo ambalo hatuwezi tukajua ya kwamba mwisho wake ni upi. Inawezekana kabisa umefikiria kwamba mimi siwezi tena, mimi ndio maisha yangu ni yapo hivi. Lakini nataka nikuambie ya kwamba vile unavyofikiria sivyo vile ambavyo ulivyo. Wanasema mara nyingi mchimbaji wa madini mmoja alichimba kwa siku nyingi bila kupata dhahabu. Alichoka, akaamua kuuza mgodi wake. Mtu mwingine alinunua mgodi ule. Alipoendelea kuchimba, baada ya mita chache tu akagundua mgodi mkubwa wa dhahabu. Yule aliyekata tamaa alikuwa amebakiwa hatua chache sana kabla ya mafanikio. Swali langu ni hili: je, wewe siye ndiye huyo mchimbaji? Je, si kweli kwamba huenda umeamua kuacha wakati Mungu alikuwa karibu kukufungulia mlango? Leo nataka kukuambia usikate tamaa, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa na hata kuja kushindwa hata siku moja. Kwa nini watu hukata tamaa? Unajua, watu wengi hawafanikiwi si kwa sababu hawana vipaji, si kwa sababu hawana akili, bali kwa sababu wanakata tamaa mapema. Mafanikio sio ya mwenye nguvu zaidi, mafanikio si ya mwenye elimu zaidi. Mafanikio mara nyingi ni ya mtu anayesema nitaendelea hata kama ni ngumu. Ukiwaangalia watu waliofanikiwa duniani utagundua jambo moja: wote walikutana na maumivu, lakini hawakukubali maumivu ya mwisho wa safari yao. Mara nyingi utawasikiliza motivation speakers wakiwa wanasema, utawasikiliza watu ambao wameshafanikiwa ni wakubwa hapa duniani. Mara nyingi watakuambia kwamba walipitia changamoto nyingi na ndipo walipofanikiwa. Hakuna mtu ambaye alikuwa amefanikiwa tu kwamba yeye amezaliwa amefanikiwa. Kila mtu ambaye anafanikiwa ni lazima kuna changamoto ambazo anazipitia na ndipo anaelekea kwenye mafanikio. Lakini ili afanikiwe ni pale ambapo anapokubali kuto kukata tamaa na anapojitahidi sana, anapokutana na changamoto kuziepuka, au hata kama atakutana nazo kujaribu kuto kukata tamaa. Ni kushauri kwamba inawezekana katika maisha yako umekuwa ukikata tamaa sana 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 sana, lakini usikate tamaa. Bado muda kidogo tu unakwenda kufanikiwa. Wengi wameshindwa kuelewa hii kauli kwa sababu wamesikia watu wengi wakizungumza, lakini nataka nikutie moyo, hii kauli na ukweli ndani yake. Unapokata tamaa, basi tambua ya kwamba mafanikio yako yalikuwa bado kidogo sana, lakini wewe ukakata tamaa hapo ambapo ulikuwa unaelekea kufanikiwa. Lakini pia maisha hayakupimi kwa mara ngapi umeanguka, yanakupima kwa mara ngapi umeinuka. Usijaribu kupima maisha yako kwamba umeanguka mara ngapi, bali jipime kwamba nimeamka mara ngapi pale ambapo nilishindwa. Mfano wa Yusufu ndani ya Biblia. Hebu tumwangalie Yusufu. Yusufu alikuwa na ndoto kutoka kwa Mungu.
Lakini je, ndoto yake ilianza kwa mafanikio? Hapana, ilianza kwa chuki. Ndugu zake walimchukia, wakamtupa shimoni, wakamuuza utumwani, akashtakiwa kwa uongo kwamba amembaka mke wa Potifa, akaingia gerezani. Hebu fikiria kama ungekuwa wewe, je, usingesema Mungu ameniacha? Lakini Yusufu hakukata tamaa, aliendelea kuwa mwaminifu hata alipoenda gerezani. Aliendelea kumtumainia Mungu hata alipoenda gerezani. Na siku moja kutoka gerezani akaingia ikulu. Hilo linatufundisha nini sisi kama wanadamu tunaoishi, tunaokutana na changamoto mbalimbali? Mungu anaweza kubadilisha maisha yako ndani ya siku moja tu. Siku moja tu Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Lakini pale ambapo hutakubali kukatishwa tamaa, Mungu anaweza kubadilisha maisha yako ndani ya siku moja. Usikate tamaa kwa sababu ya mahali ulipo leo. Wengi wetu wamekuwa wakikata tamaa kwa sababu ya sehemu alipo leo. Yawezekana kwamba sehemu alipo anaona ya kwamba nimezuia, sina mtaji, sina kitu ambacho kinaweza kikanifanikisha, basi anaishia kukata tamaa. Lakini nikwambie ya kwamba vitu vya kufanya vipo vingi. Kile ambacho wewe unakiona ya kwamba sio fursa unacho, basi natambua ya kwamba hicho ndio fursa yako pekee. Hiyo ndio fursa inapaswa uitumie. Hakuna mwanadamu ambayo Mungu amemuumba pasipokuwa na kitu cha kufanya katika dunia hii. Mungu amekuumba, na kama amekuumba basi anao mpango mkubwa katika maisha yako. Hajakuumba kwamba uishi tu hapa duniani. Lipo kusudi la kukuumba wewe hapa duniani uishi. Kuna kitu anatamani ukifanye. Lakini ukiangalia Jack anasema Jack hakuzaliwa tajiri. Alikataliwa kupata kazi mara nyingi. Aliomba kazi kwenye migahawa na makampuni mbalimbali, lakini hakuchaguliwa hata siku moja. Just imagine kama ungekuwa ni wewe, ungefanya nini? Ni lazima, ni kitu ambacho kina discourage sana, kinafanya mtu ujisikie vibaya. Alipoomba kazi pamoja na watu wengine katika mgahawa mmoja maarufu, karibu wote walipokelewa isipokuwa yeye. Aliomba kujiunga na chuo mara kadhaa kabla ya kufaulu, lakini hakusema mimi siwezi. Aliendelea kujaribu. Baadaye akaanzisha Alibaba. Leo kampuni hiyo ni moja ya kampuni kubwa zaidi duniani. Nadhani wengi tunaifahamu au tunaisikia. Leo kampuni hiyo ambayo ni kubwa duniani inaendeshwa na huyu Jack ambaye hakujaribu kukata tamaa. Na Jack ametoa msemo wake ambao unasema, leo ni ngumu, kesho itakuwa ni ngumu zaidi, lakini kesho kutwa jua litachomoza. Watu wengi huacha safari yao kesho bila kujua kwamba jua lingechomoza kesho. Jack anasema kwamba today is difficult, but tomorrow is very difficult, but the day after tomorrow is beautiful. But most of people, they die tomorrow evening. Akiwa na maana kwamba watu wengi, akiwa na maana kwamba leo ni ngumu, lakini kesho ni ngumu zaidi. Lakini siku baada ya kesho, yaani kesho kutwa, ni nzuri sana. Lakini watu wengi wanakufa kesho, kesho jioni. Akiwa akimaanisha kwamba wengi wetu katika safari ya mafanikio, wengi wetu katika safari ya mafanikio tunaona kabisa siku ya leo ni ngumu, kesho ni ngumu, lakini pale ambapo inafikia hatua ya kufanikiwa, watu wengi tunaanguka na tunakata tamaa. Wengi wanakufa kabla ya mafanikio. Wengi wanakata tamaa pale mafanikio yanapokuwa karibu. Sasa hebu jitafakari wewe mwenyewe kwamba je, mimi mafanikio yangu yanakaribia au ninakata tamaa katika safari hii ambayo ninaendelea nayo? Je, siwezi? Lakini nataka nikuhakikishie kwamba Katika safari yoyote ya mwanadamu, Mungu yupo, hajawahi muacha mwanadamu yoyote yule ambaye anapambana. Hata kama ukakutana na majaribu, ukawa na maisha magumu kiasi gani, lakini ukaendelea kupambana, Mungu anaona safari yako. Na Mungu anataka uendelee katika hizo shida, anakukomaza ili utakapokufikia hatua ya kwamba umefikia mafanikio, basi hutakuja kuanguka, kwa sababu umeshaona changamoto kwamba changamoto zangu zilikuwa hizi na hizi na hizi, lakini kwa kupitia hizo changamoto najua ni kwa namna gani ambazo ninaweza nikakwepa hii changamoto nikiwa katika biashara, nikiwa katika mambo fulani fulani. Na nataka nikuhakikishia kwamba utakwenda kufanikiwa, utakwenda kufanikiwa. Usikate tamaa leo, usikate tamaa kesho, kwa sababu ni ngumu. Kesho kutwa yako ni nzuri zaidi pale ambapo hutakata tamaa na hautaishia kesho jioni. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie sana katika maisha haya ambayo tunaishi. Daudi ndani ya Biblia, kijana mdogo, kijana mfupi, kijana mwenye umbo dogo, Daudi alizalauliwa sana. Watu waliona kupambana na jitu kubwa ambaye ni Goliati, kwamba hataweza. Tofauti ilikuwa ni mtazamo. Wengi mtazamo unakuwa ni tatizo. Mtazamo, wengine walisema hatuwezi. Daudi alisema ninaweza kwa msaada wa Mungu. Na jiwe moja likabadilisha historia ya Daudi. Leo tatizo lako linaweza kuonekana kubwa, lakini Mungu wako ni mkubwa kuliko tatizo hilo. Inawezekana kabisa unaona kwamba tatizo nililo nalo hakuna mtu ambaye anaweza kulisolve. Siwezi nikatumia njia yoyote ile ili nilisolve. Lakini nataka nikwambie tatizo hilo ambalo unalo, Mungu ni mkubwa kuliko hata hilo tatizo ambalo wewe unaliona ni kubwa zaidi. Lakini pia nataka nikwambie jambo moja kabla sijaondoka. Usikubali kushindwa kwa leo kuibe kesho yako. Usikubali maneno ya watu yaamue hatima yako. Usikubali hofu ikuondoe kwenye kusudi lako. Usikubali hofu ikuondoe kwenye kusudi lako leo. Biblia inasema katika Wagalatia 6 ile sura ya 9, tusichoke kufanya, maana kwa wakati wake tutavuna tusipozimia moyo. Na katika Isaya 41:10, usiogope maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Leo ninakuacha na maneno haya. Ukipoteza pesa unaweza kuzipata tena. Ukipoteza kazi unaweza kupata nyingine. Ukipoteza nafasi unaweza kupewa nyingine. Lakini ukipoteza tumaini unapoteza nguvu ya kuendelea. Kwa hiyo simama tena, jaribu tena, omba tena, amini tena, kwa sababu inawezekana kabisa kwamba muujiza wako uko hatua moja tu ya mbele. Lakini kama utakata tamaa, huo muujiza hauwezi ukaja hata siku moja katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Usikate tamaa. Ushindi ni wa wale wanaovumilia mpaka mwisho katika safari yao ya maisha. Lakini kama hutavumilia mpaka mwisho, ndugu yangu, utakata tamaa. Ndugu yangu, hautafanikiwa hata siku moja katika maisha yako. Lakini pale ambapo unapambana, unang'ang'ana na hautaki kukata tamaa, pale ndipo siri ya ushindi wa maisha yako ilipo. Pale ndipo muujiza unapokwenda kutokea. Usikate tamaa. Kuna kipo kisa cha mtu mmoja ambaye yeye hakukata tamaa zaidi ya 1000. Mtu ambaye alibuni taa ambazo balbu mpaka leo tunazitumia. Amejaribu mara 1000 kutengeneza taa, lakini amekuwa akishindwa akishindwa, lakini alipofika hatua ya 1000, mara ya 1000 aliweza kutengeneza na kubuni huo mwanga. Na leo taa wengi tunazitumia.
Lakini kama angekata tamaa mara ya 100 angeishia.